Na mtazamaji, na hapa ni katika mtaa wa Mpomvu ambapo ndipo nimesafiri mpaka kufika hapa. Taarifa ambayo imetokea ni kwamba vijana wawili ambao wamecharazwa viboko mara baada ya kubainika wameiba vifaa vya uchimbaji wa madini, lakini pia wameiba pia masalia ya dhahabu katika planti ambayo ni ya mjasiriamali kwa hapa mkoani Geita ambaye anajishughulisha na ameajiri vijana pia katika eneo hilo. Inaelezwa kuwa vijana hao walifika kama wafanyakazi na baada ya hapo wakaondoka na baadhi ya vifaa na kutokomea navyo kusikojulikana. Lakini mmiliki wa mali hizo amesema thamani ya mali zote ambazo zimeibiwa na vijana hao inafikia thamani ya zaidi ya 700,000. Hapa amesema kuwa gharama zote zinatakiwa kurudishwa na vijana hao, ambapo mzazi wake na kijana mmoja alifika mpaka katika ofisi za serikali ya mtaa huo. Hapa utamsikiliza naye akieleza kuhusiana na kile ambacho mtoto wake amekifanya na mpaka amekamatwa na kucharazwa viboko. Sasa mimi mtazamaji, ni kuachie nafasi ya kusikiliza kwa urefu zaidi kuhusiana na stori hii ambayo inatokea katika mtaa wa Mpomvu mjini Geita. Mimi ni ripota wako Nicholaus Lyankando.
Yasini Nuru Kazimoto, ni mkazi wa mtaa wa Mpomvu. Kazi zangu ila nafanyia mtaa wa Samina hapo Makalashani. Umeona? Ilikuwa juzi huyu mdogo huyu alikuja pale Mwaloni mchana. Baada ya kuja pale Mwaloni mchana, kulikuwa na kazi nimewapa vijana yangu ya kuhamisha rundo. Umeona? Walivyokuwa wanahamisha rundo, sasa huyu dogo akawa amepita pale akaomba kazi. Wakamwambia kazi hamna, hii kazi tunaweza kuifanya sisi wenyewe. Akasema sina hata hela hata kidogo. Wakamwambia basi sawa, wewe fanya hii kazi, tutakuangalizia hela ya kula. Kweli ile kazi kwa imeisha, wakamwangalizia hela ya kula. Kumbe anawachola. Umeona? Hasa hao wakajua tu kwamba huyu si raia mwema tu na amekuja hapa Mwaloni, ngoja sisi tuende tukale. Umeona? Maana siku ilikuwa hajapika pale Mwaloni. Wakawa wameenda kula. Kile kitendo cha kwenda kula, huyu dogo kumbe alirudi, akaingia mule akaiba viatu, akachukua na koleo lile lile waliokuwa wanafanyia kazi. Akawa ameondoka, ameenda. Sasa hao wakaja wakarudi pale Mwaloni, akaanza kusema wakanipigia simu. Bana, tumeikuta viatu havimo, sawa, na koleo halimo. Nikauliza mlikuwa mmeenda wapi? Na wakati nimewaacha hapo Mwaloni mnafanya kazi. Wakasema labda yule kijana mgeni aliyekuja pale Mwaloni ndo amefanyeje? Amevichukua hivyo vitu. Nikamwambia ah, basi sawa, hebu mwacheni, tutamkamata tu kama anakaa humu. Ilikuwa jana mida ya saa 5 mimi nikapigiwa simu na vijana wangu, bana, huyu mtu tumemkamata amerudi Mwaloni kuiba, ametutegeshea hatupo, tumeenda kutembea senta hapo, tumekuja kurudi tumemkuta ameiba. Mkuta ameiba nini? Begi. Ah, alafu anasema kwamba hivi na yale mahomeka tumemhoji yale mahomeka ambao alioiba siku zilizopita, kuna vijana wenzake ndo alikuja wakayaiba, yeye walimchenga. Na zile nguo zenu za mara ya kwanza yeye ndo amezichukua. Na zingine amezivaa, ndo hizi hapo alizokuwa amezivaa huyo kijana. Homeka yani lile homeka huwa inatokana kwa wanapoosha yale mawe. Umeona? Sababu mawe huwa yanasagwa, yanaoshwa. Baada ya kuoshwa yale mahomeka huwa yanatunzwa kwa ajili ya kuja kupembuliwa kwa ajili ya kutoa dhahabu. Umeona? Kwa hiyo wao walikuja kwenye, walivyokuja siku hiyo walikuwa sita. Maana waliwakuta vijana wangu wakawapulizia madawa ya kulala wakasinzia, yale mahomeka wakayabeba pamoja na nguo zao, wakabeba zote, wakaenda kutupa, wakaenda kuyapakua yale mahomeka wakayaweka kwenye mfuko wakaondoka nayo. Tulisikiaga tu pikipiki inaunguruma. Majirani wote wa ule mtaa walisikia tu pikipiki inaondoka inaenda, na ile pikipiki ilielekea Nyankumbu. Hii ni mara ya tatu. Mara ya kwanza niliibiwa gololi zote za kwenye mashine, nilitoa taarifa kwenye uongozi, wakaja polisi jamii wakafuatilia, gololi zote za mtungi zilienda. Iliniathiri pakubwa sana, maana gololi tu moja ni shilingi 4,000 zile milimita 60. Hasa piga hesabu mtungi unakaa na gololi 500. Karibu ya milioni 2 na kitu mbili kuelekea milioni 3. Umeona? Hapo nilisimama kazi mwezi mzima, maana sikuwa na hela. Mpaka nilikuja kuuza kama mzigo ndo nikanunua tena gololi kujipanga kuanza upya. Tena huu wizi umerudi tena. Ina maana huwa wananichezea sana pale na uoga wana, na sio kwamba eti ulinzi sina. Ulinzi nakuwa nao, ila lakini wanakuwa tu wanawavizia. Wanapoona tu ametoka labda kwenda kula, basi wanawazunguka, wanarudi, wanakuja wanaiba. Yani hawa wao mimi nachohitaji walipe yale mahomeka, kwa sababu yule dogo anakiri kwamba mahomeka walioiba ni wale watu wengine, inabidi wale watu wakamatwe wanilipe yale mahomeka, na alafu iwe fundisho kwa vijana wengine. Natakiwa waonywe, wapigwe, yani wapigwe sana viboko, ili kwa sababu bado ni vijana wadogo hawa, umeona tayari wameshaharibika sasa hivi unapowaona.
Kwanza wanavuta bangi. Jana kama yule mwingine tumemkuta mtaani kabisa, tumemkamata amemaliza kuvuta bangi usiku mida ya saa 6. Na hiyo mida ya saa 6 humo bado mitaani alikuwa anafanya nini kama sio mwizi? Ilikuwa ni mali ya 700,000. Kwa sababu yale mabaki ambao walioyabakiza menyewe yalitoa 200,000. Kwa sababu waka kuna diaba la mbele na diaba la nyuma. Lile diaba la mbele umeona, lile la nyuma lilitoa 200,000. Mali iliyotoka ni ya 200,000. Umeona? Kwa sababu ule mzigo mkubwa ndio huwa una mali nyingi. Umeona? Ule mzigo mkubwa ndio huwa una mali nyingi. Sasa ule mzigo baada ya kuiba tukasema ngoja tuangalie ili tuangalie hii mali iliyomo humu. Tukapembua nao vijana wangu tukatoa mali ya 200,000.
Mimi naitwa Boazi, nimekuja kwa ajili ya mtoto aliyekamatwa tuhuma ya wizi. Sasa hapa nipo ofisini. Tuhuma hizi bana, na siku kadhaa wa kadhaa hayupo wapi nyumbani, ila mula mwingine majirani wanasema wanamuona mimi, lakini sipai simuoni na shida kwenye kazi tu, nakuja jioni, lakini nyumbani haishi. Wanasema eti amepata nini kazi, lakini matokeo yake ndio haya kwamba amekamatwa au nini ya wizi. Analewa na siku leo siku ya tano hayupo nyumbani. Wizi huu kijana huwa nilikuwa na mara kwa mara namwambia bana, wewe mbona hutulii nyumbani? Utakuja ujifunze na vikundi vinavyo havieleweki. Sasa ndio haya yamejitokeza leo, unaona. Lakini mimi nilikuwa namshauri kila siku, tena nimeshapiga mno huyu mtoto. Kwa hilo ndio hapo sasa na sisi ninyi kama viongozi pia mtusaidie, kwa sababu watoto wanatuingiza hasara kweli. Kila ambacho tungekitumia tunakuja kulipa wapi? Sehemu nyingine, ambacho kingetusaidia. Huyu mtoto yuko mikononi mwangu, lakini yuko tena mikononi mwa serikali. Kwa sababu serikali imeshamuona na matatizo aliyonayo ameyaona kabisa. Naomba serikali tusaidie na yenyewe. Sikukaa kimya. Sisi nilikuwa kwanza, unaona mimi natoka hapa narudi usiku, naenda kazini narudi usiku, lakini taarifa wanajua kabisa kwamba huyu kijana hasa pale nyumbani kwangu ilikuwa Jumapili tu, Jumapili hapo akaanza kuja nyumbani, ndio nikasikia kwamba Sakiba amekuja wapi nyumbani hapa tena. Mimi karudi kazini tena hapa hapo, nimebana pale kazini.
Kwa majina naitwa Chazi Manyanga, mwenyekiti wa mtaa wa Mpomvu. Wanakuwa wana mazoea hayo ya kuwa wanakuwa wanajaribu kila sehemu. Kama mnavyojua, Mpomvu yetu hii ni Mpomvu ya viwanda, Mpomvu ya viwanda ikiwemo na uchenjuaji wa dhahabu kwa kutumia mekri. Kwa hiyo kumbe wanakuwa na vikundi kama ulivyosikia, wanatajwa tajwa wengine ambao ni wazoefu zaidi ya Sakibu. Kuna Obedi Jumanne, huyu kijana ni sugu sana, ambaye nikiwa balozi nimemkuta taarifa zake ofisini, nadhani hata polisi wanafahamu kwamba ni mwizi sana wa mahomeka ambayo yamechenjuliwa kutoka kwenye marudio sasa kwenda kuwa tayari kwa ajili ya kuchenjuliwa na mekri kuchuja dhahabu yenyewe. Kwa hiyo uhalifu huu unakuwa ukiendelea mdogo mdogo, lakini wamekuwa hawafanikishi mambo yao, wamekuwa wakikamatwa wakiletwa ofisini na sisi tunatoa adhabu yetu ambayo inawastahili. Tukae na vijana wetu, tuwaonye, tuwakalishe, tuwahakikishie kwamba serikali ipo kazini. Tuna maelekezo ya kufanya kazi kwa ajili ya kukomesha wahalifu na uhalifu. Kama mnavyoona, vijana tunaokuwa tunawakamata, tunawapeleleza vizuri na kuhakikisha vile ambavyo wanaiba wanavirudisha.